Niko na salamu kutoka Gideon Moi ya kwanza.
Gideon Moi.
Aliwasalamia sana. Ya pili, niko na salamu kutoka Ambassador CD.
CD.
Mjua CD? Amewasalamia leo, amesema nikifika hapa ako Botswana, amesema nilete salamu yake. Ya tatu, niko na salamu kutoka Major Deco pia. Amewasalamia. Kwa hivyo tuko na governors wengi safari hii vile mnajua. Lakini mimi ningesema kama watu wa Garissa, msifanye makosa ambayo tulifanya juzi. Lazima tuangalie kwa makini. Mambo ya Cawlyahan tuweke kando. Mambo ya Cawdaq tuweke kando. Lazima tuangalie ile mtu atafanya kazi na kusaidia wananchi. Si ni kweli? Qabiilka Ilaahay wuxuu dhahay walitacaarafu, isku ogaada keli. Ogaadeen Ogaadeen kama fiicno. Soo sax ma? Ogaadeen Ogaadeen ka fiican ma jira?
Maya.
Kibaanaha maanta la keenay kulli waxaa iska le Ogaadeen. Wajir South baa ku jirta oo fadhida meesha. Soo wax garteen maha? Annaga Ilaahay waa naga dhigay Ogaadeen. Waa ku mahadinaynaa Ilaahay, soo maha? Cawlyahan Ilaahay waa Cawlyahan ka dhigay. Cawdaaqna Ilaahay waa Cawdaaq ka dhigay. Ma tahay mise maho? Samawadalna dad baa fidna la wareegaya. Waxaa la dhahay baadi nin kula dooni waxaa jira. Maxaa la dhihi jiray?
Daalna kaa badan.
Daalla
Kaa badan.
Kaa badan.
Kaa badan.
Inaad heshana doonayn.
Inaad heshana?
Doonayn.
Ani maa dheh?
Maya.
Soomaali baa dheh, soo ma? Marka waxaa jirta dad badan oo anaga nagu dhex jiro oo qodax biyo ku jirta.
Toboa, toboa.
Soomaali waxay dhahday waayeel, nin waayeel eh iyo naag umulise eh, say wax u ogyihiin maxaa leh? Ma sheegnaa? Ma sheegnaa? Ma sheega aniga mise?
Inta ka qaad.
Iska daaya. Iska dhaafa.
Toboa.
Haye, laakiin balan iga qaada waa iska dayni.
Ma daynin, toboa.
Balantaan iga waxayna ii qaadin. Kana Cabdikariin kana Daahiye maaha, qabiil maaha sheekada. Meeshan dhibka ka jira waa ogtahay maanta, soo ma?
Yes.
Isbitaalka annaga Gaarisa uu xiran marka maysi. Soo war soo ma xirno. Haddaa Cawdaaq u jeedin nin kale Cawdaaq baa taagan. Ma tahay mise maho? Haddaa Cawlyahan u jeedin Allah bay ku taagan yahay Cawlyahan. Cawlyahan wiilasha waa dhashay, waa garanaysa waxay yihiin. Cawdaaq anaga wiilasha waa dhalna, waa garanaysa waxay yihiin. Marka meesha masaajid maaha. Aakharana qabiil xukuumadda leh. Aabbaa waad xawaali. Qodaxdan kulul baad geeni, waa ka soo tegi, soo ma? Hooyada waa xawaali, waa ka soo tegi, yaa raaci? Camalka raaci dhaha. Marka haddii aad fidna ka shaqayso, fidnadaasaa qabriga kula geli. Haddaa ficni ka shaqayso, ficnadaasaa ku raaci. Qof walba xaq buu leeyahay, wuxuu rabo dooranaya. Laakiin waxaan leeyahay in la fiirsado waayo kuuraha. Kibaandhaha maanta meeshan imaade waa dhowr iyo toban kun. Kibaandha yar maaho. Faafi way ku jirtaa, Ijaara waa ku jirtaa, Dhadhaab waa ku jirtaa, Lagdheera waa ku jirtaa, waxaa ku jirta Wajir South. Inta yaa degan? Gaarisa Town baa ku jirta. Yaa degan intaba?
Ogaadeen.
Yaa degan? Mukala fiican? Wiil Ogaadeen, wiil Ogaadeen muka fiican? Gabar Ogaadeen, gabar Ogaadeen muka fiicanta? Marka Ilaahay ka cabsano, dad Islaam baan nahay. Nabadan aan ku dadaalna. Duqa dee waa maqlaysin adeerkii Dubad Calaami wuxuu dhahay. Meeshan wuxuu dhahay waxaa jirtaa waxa la dhahay home guard. Home guard ma aha, shuftaa jirta anaga aan leenahay Ogaadeen. Wacha tuambie serikali ukweli. Iko shufta ya Ogaadeen Garissa Town. Si ni kweli? Hiyo shufta lazima tuongee na wenye shufta. Hadda waxaan dhahnay hadli soo maha. Laakiin duqu wuxuu codsaday sir inaan galno gudaha eh. Markaan galno ayagoo fadhiya u sheegayna. Marka waxaan rabaa shuftada magaalada laga bixiyo. Haddii la rabo home guard, waxay u baahan tahay Dhadhaab, waxay u baahan Lagdheera, waxay u baahan Ijaara, waa meelaha Al-Shabaabta ay nagala dagaalaan, soo maha? Laakiin home guard magaalada dhex bartankeeda ma jirto, xooga ma jiro, waa shufta. County government-ina waxaan leenahay anaga shaqadooda ha qabsadaan. Dhulkan waxaa ku shaqeelay county government. Ayaga ammaano u hayaan ummadda Soomaalida meesha degan. Waxaa la rabaa inay qaybiyaan guryaha, allotment letter ay bixiyaan, koontiya ay caddeeyaan. Nin walba wuxuu leeyahay la siiyo. Hadday qaban karin dhinaca u istaagaan, dad qaban baa imaani meesha. Soo saas maha? Marka waan soo gaabini. Ya kwanza mimi nataka kushukuru rais wetu Uhuru Kenyatta. Ametusaidia sisi kama watu wa Garissa Town. Ametusaidia sisi kama ni Ogaden. Amesimama na sisi, hata yeye ni Ogaden. Uhuru ni Ogaden. Wacheni niwaambie ukweli. Msidanganywe. Uhuru anakuwa Mohamed Zubeir akaenda Wajir. Akifika hapa Lagdera anakuwa Reali.
Akifika hapa Dadaab anakuwa Afgab, akikuja hapa Garissa anakuwa Mahjale, akienda huko Fafi anakuwa Rekasin, akipita hapo anaenda kwa Safia anakuwa nani? Hassan Madan. Si ni kweli? Kwa hivyo Uhuru ni Ogaden, wacheni msiambie uongo. Mimi nataka tukae pamoja na tukae kwa serikali. Uhuru mahali anataka ndio tutaenda sisi. Msiambie uongo, hatutaki uongo sisi. Na hatutaki fitina. Yuko watu wanatafuta hii kiti kwa nguvu. Ya kwanza hii kiti inatolewa na Mungu, si ni kweli? Kama Mungu amekubali Abdikarim, hakuna mtu anaweza kuzuia, atapata. Kama Mungu amepata, amesema Dahiye, itakuwa ya Dahiye. Kama imesemekana ya Hussein Dado kwa gavana, atapata. Hata Orma wakisema hakuna, na kama ni yake Mungu amepitisha, hakuna mtu anaweza kuzuia. Kweli uongo? Kwa hivyo lazima tujue sisi Waislamu tunaenda kusali, tunaenda kuomba Mungu saa yote, alafu tunafanya mambo mengine mbaya ya fitina ya kumaliza wananchi. Sisi hatutaki na sitaki watu kutafuta kura kwa nguvu. Juzi mlijua tulikuwa Alinjugur, ilikuwa ni national government event, tulipatiwa sub county na Uhuru Kenyatta, tukaenda ku launch county government wanakuja kuharibu, lakini tulisema hakuna. Na ile RC ambayo alikuwa ameleta hiyo mtu kutoka Nairobi, sasa hii ako nyumbani. Na mimi naambia watu wa serikali, national government, mfanye kazi yenu, mambo ya siasa mtuachie sisi. Sisi ndio tunalipwa na wananchi. Sisi tuko na makatano. Tukimaliza makatano, wananchi tunakuja kuomba kura. Wakitupatia tunarudi, lakini nyinyi mnafanya kazi serikali. Na national government haina kabila, ni serikali kuu ya Kenya nzima. Mimi ningeomba tukae kwa amani, mtu atafute kura kwa amani, aombe polepole, akipatiwa afanye kazi ile amepatiwa. Akimaliza arudi aombe. Vile Tai amekuja kuomba mara mbili. Tai sasa amesema yeye anataka kupumzika. Lakini mimi niliambia juzi, wewe usikuje utafute hii gavana tukupatie. Manake ulifanya kazi vizuri. Ulikaa miaka 10 kwa bunge, hujakosea mtu yote. Kazi yako ilikuwa ni development, kazi yako ilikuwa ni kutibu wananchi. Na tumekaa na wewe tulipokuja bunge ametusaidia, amesema msifanye hizi, nyinyi vijana kidogo pole pole muende. Tunataka mzee kama huyo ambayo atasaidia sisi na yeye daktari na atatibu sisi wote. Sasa nikamalizia mambo ya Azimio. Sisi kama Ogaden, sikizeni niwaambie, kuna machama mingi imetengenezwa. Kuna chama ya Kisii, kuna chama ya sijui nini, kila kabila iko na chama. Sisi Ogaden pia tunakuja na chama na tutaingia Azimio tukiwa umbrella moja inaitwa Ogaden. Na tutaomba rais ama ile tutapatia kura, kama ni Raila, kama ni Gideon, kama ni Kalonzo, kama ni Oka, tutaangalia ile mtu atasaidia sisi kama wakaaji wa pande ya Ogaden. Tutakaa pamoja, tutakuwa na chama moja, tutakuwa na party leader, na tumeanza kuongea tayari, na tutakuja kuambia nyinyi polepole. Hii mambo ya juu tutawachia chama party leader wetu wa Ogaden ambayo tutakuja naye kuonesha. Kwa hayo machache, tukae kwa serikali, tukae kwa amani. Bwana Director, nikamalizia Kamotho, ulifanya kazi nzuri sana, asante sana. Lakini kuna vitambulisho mingi hapa, tuko na chief mingi sana hapa. Kuna vitambulisho mingi kutoka Fafi, kutoka Garissa County ambayo iko Dadaab pia, Ijara iko kule, na ni kipande ile ya kawaida. Na saa hii kwa vile tunataka kusaidia rais na tuko tayari kufanya kazi na rais ambaye amekalia kiti. Sisi Wasomali tunasemanga nera gudu jirani kugeta na mahali. Hiyo inamaanisha kama uko na matunda kwa mkono, huwezi maga hii utafute ile kujua miti. Sisi tuko na Uhuru Kenyatta ambaye ametusaidia na tunangojea atuelekeze, na tutasaidia yeye, si kupiga watu ama kupigana ama kutusi, ni kura. Hiyo kipande ambayo iko huko saa hii imejaa mingi. Kuna wafanyakazi wako chini yako, sisi tunajua wanakaa na hiyo vipande, mwambie watoe vipande na walete kwa wananchi, ndio waregister, tukate kura na tunyoroshe watu na tupate kazi, tufanye kazi na Uhuru Kenyatta vile anataka. Asante sana.
Thank you so much, Abdikarim. Thank you. Sasa tuko na wajumbe wa Garissa. Nitamalizia, nitamwita Mama Safia. Mama Safia ni mjumbe wa Ijara na wa kike pekee katika mkoa wa Kaskazini Mashariki na ni second term member. Kwa hivyo Mheshimiwa Safia, karibu sana, ni mama wa juhudi mingi, karibu sana.
Asante, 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 asante. Mgeni wa heshima kwa siku ya leo, Waziri Hussein Dado, viongozi wote, viongozi wa dini, wazee na kina mama, salamu alaikum. Setiin, ma faraxsantiin? Farxad badan miya? Ma arkaya markood sheegay inaad faraxsantiin.